Waliokuwamo ndani yake, wakahukumiwa kila mtu kwa kadiri ya matendo yake. Mauti na kuzimu zikatupwa katika lile ziwa la moto. Mauti na kuzimu zikatupwa katika lile ziwa la moto. Narudia, mauti na kuzimu. Yaani unaanza biashara inakufa, sio mauti hiyo? Unaoa mnapigana ndani ya wiki moja, sio mauti hiyo? Haya, narudia sasa. Mauti na kuzimu zikatupwa katika lile ziwa la moto. Hii ndio mauti ya pili, yaani hilo ziwa la moto. Na iwapo mtu yeyote hakuonekana ameandikwa katika kitabu cha uzima, alitupwa katika lile ziwa la moto. Sasa ni hivi, mimi nataka kama umekuja na homa niipeleke kwenye ziwa la moto sasa hivi. Nataka kama umekuja na uvimbe wowote niupeleke kwenye ziwa la moto sasa hivi. Nataka kama kuna aliyekudhulumu, dhuluma iingie kwenye ziwa la moto sasa hivi. Nataka kama kuna mshale wowote unaokusumbua tuupeleke kwenye ziwa la moto sasa hivi. Sasa hivi. Ili ukitoka hapa ujisikie kutoka ibadani ukiwa unacheza cheza, unaimba. Nataka matusi yote tuyapeleke ziwa la moto. Ndio. Sasa kama Mungu ameshatangaza umilele wake juu ya nchi, mambo mabaya mabaya yote yaondoke sasa. Na sehemu yake ni katika ziwa la moto. Haya. Simama tumshukuru Mungu. Simama, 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 simama. Ili mlazimu Mungu Sasa tuna seti majira na nyakati za ziwa la moto kulamba uovu, dhambi na uasi wote. Magonjwa, umaskini, ufukara, mizimu yote inalambwa na ziwa la moto, ili tutembee kifua mbele tukiwa na amani.
Milango ya ziwa la moto. Matusi, kuchekwa,